Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum, kwa ujumla wake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, la kwanza, Mheshimiwa mbunge alitaka kujua namna ambavyo serikali tutaweka mfumo mzuri wa kuweza kuwabana mawakala hawa. Mheshimiwa Spika, kazi hii ya kuwapeleka Watanzania kwenda kufanya kazi nje ya nchi inaratibiwa kwa mujibu wa sheria zetu, na mawakala hawa ni mawakala ambao wanasajiliwa katika utaratibu ambao umewekwa, na wakala yeyote ambaye anavunja masharti na matakwa ya sheria hizi tumekuwa tukimchukulia hatua kwa kufuta pia usajili wake ili kumtaka afuate taratibu ambazo tumeziweka za kinchi katika kupeleka wafanyakazi nje ya nchi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika eneo hili nitoe rai tu kwa wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi nje ya Tanzania, hasa katika nchi za Kiarabu hususan Oman, kufuata taratibu tulizoziweka kupitia ofisi ya wakala wetu wa ajira, huduma za ajira TAESA, ambapo tumeweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba kabla mfanyakazi wa Tanzania hajatoka nje ya nchi, tunafanya kwanza mawasiliano kufahamu kazi anayokwenda kufanya, lakini na mkataba wake na malipo yake. Matatizo mengi yanakuja kwa sababu asilimia kubwa ya wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi hawapitii katika utaratibu ambao tumeuweka, na ndio maana wakipata matatizo huwa inakuwa ngumu sana kuweza kushughulikia kwa sababu hawajapitia katika mfumo wetu na wapo katika kanzi data yetu ya watumishi ambao wanafanya kazi nje ya nchi. Nitoe rai kwa Watanzania wote wanaopenda kufanya kazi nje ya nchi kufuata taratibu hizi ili wapatapo matatizo iwe rahisi kuweza kuwasaidia. Mheshimiwa Spika, la mwisho la niseme katika ile eneo ambayo Mheshimiwa mbunge amezungumza kuhusu kwenda kufanyishwa kazi kinyume na utaratibu uliowekwa. Mheshimiwa Spika, haya yote yanatokana iwapo tu wafanyakazi hao hawatakuwa wamepitia katika ofisi zetu. Sisi tunawabana mawakala, mawakala hawa watakuja na mikataba ambao tutaipitia wote kwa pamoja, na mikataba ile na ubalozi utabaki na nakala yake ili kuweza kufuatilia. Inapotokea Mtanzania anafanya kazi tofauti na ile ambayo ilisemwa katika mkataba, ni rahisi kwenda kuripoti katika balozi zetu sisi kuweza kuchukua hatua.